Wetu pamoja na walimu wako na mahali pazuri pa kwenda kujisaidia.
Kufuatia ongezeko la visa vya ulaghai hasa katika sekta ya ununuzi na uuzaji wa mashamba, wawekezaji katika sekta hiyo huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, sasa wanawashauri wateja kuwa makini dhidi ya matapeli. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Tamika Homes Eric Mawira, wawekezaji hao wanasema kuna haja ya wanunuzi hasa wa mashamba kufanya utafiti na kufahamu taratibu zifaazo za ununuzi wa shamba kabla ya hatua ya kununua. Aidha, wanawahimiza wanunuzi wa mashamba na nyumba hasa maeneo ya Kajiado kufuata mawakala walioidhinishwa na taasisi husika katika kuendesha biashara hiyo ili kuepuka ulaghai.
Think of investing in real estate, we should think of one thing. There are very many companies, yes, but think of the credibility of the company. There are very many kiosk companies, and that is why you will hear Kenyans complain real estate has been a conmanship business in Kenya. But if you come to think about it, in other countries or in other business platforms, I don't know how I call them, you'll understand that real estate is a good business that you can venture in. If you want to invest in real estate, look at the company. There are very many kiosk companies. That is why you see on these platforms, you will look at very many companies selling different lands, different rates. But what you should look at, look for a physical location of the business.
Some of the Kenyans.
Kaunti ya Kajiado sasa inatarajiwa kunufaika pakubwa.